Tunajadiliana kitu kama hiyo. Sasa hiyo ni nini sasa umenifanya sasa? Hmm?
Mimi sikufanya kwa ubaya. Wewe una pesa.
Au kufanya kwa ubaya, au kufanya kwa ubaya.
Una pesa.
Serious. Mwanamke kama wewe kumvalisha mwiwa anamvalisha, sijui anatafuta nini huku nje. Serious, amenicheat huyu. Eh? Miaka 3 amenicheat.
Saseni ni aje? Msha subscribe? Zitu umesubscribe ama una habari? Mtu subscribe tu tafadhali. At least unaona hapo kwa kamera tu, lakini washiki dakika moja tu niwaonyeshe, sina ubaya. Sorry tu madamu, hata huu unaweza kuja tu, ni kitu labda mnaweza furahia juu ni kitu fiti, si kitu mbaya. Hamjaoni sura before?
Mm.
Hai, na nyinyi wa Kenya mkubwa, hata huu hujaiona.
Sijakuona hata kidogo.
Mnapenda TikTok ama YouTube hivi
Eh, tunaingianga tu huko.
ama we sifa
Kwanga tu lakini
na, ni aje mmekosa kuona sura kama hiyo? Madamu hujaiona TikTok,
Ni kama nishaiona.
umeonaona moja moja, kifanya nini, hmm?
Mm.
Unaweza angukia lunch, sema ikifanya nini? Ukitaja jina unapata lunch ya free. Cha madam akule lunch.
Hiyo ikifanya hiyo loyalty test.
Yeah, huyu amepata lunch. Unaona mkubwa, wewe umekosa lunch. Lunch yako ni nini na nini?
lunch yangu.
Ah, ya msupa wewe hujapata right thing ya msupa. Lunch unataka nini na nini? Ni bibi yako?
Lunch.
Eh, huyu ni.
Sina ubaya, hii namtolea tu lunch juu amejua. Na mbona uli take time kama uji. Lunch yako unakula nini na nini? Tupige hesabu.
Nataka tu chipo,
Mhm.
chipo kuku
Chipo kuku.
na yogurt.
Hey, bro, hisi sasa nishakupelekea demu date mara moja.
Hey.
Chipo kuku na ya haya, hebu niangalie kuku. Kuku kuota za nini zinakuanga how much? Ndugu wewe ndo mtu wa out sana sana. Chipo na kuku yakwanga how much?
One punch.
Punch. Na yogurt ni two. Lakini huja subscribe, si ndio?
Bado.
Subscribe hiyo ndo tukimaliza hivi lazima mkuu. Hii ni channel ingine. Ah, subscribe hata wewe kwanza, wewe nakwamba simchukue hata si mimi nampeleka. Yona acha nyinyi muende tu. Eh, naona una protect bibi. Ah, mimi siwezi chukua bibi ya mtu. Mimi niko na wangu kama 10 hivi peke yake. Sina wengi sana.
Eh. Ni
Subscribe yetu tafadhali. Ndio hii channel. Usidhani si ni wakora. Mami, umeona sisi wakora.
Mm.
Ndio hiyo channel. Hatu si play, iangalie tu. Shika tu.
sasa ni wapi sasa?
Si unaiona Comrades Flavour?
Mm.
Haujaisikia before.
As.
Mi naomba tu hata wifi iko on, mnisubscribe tafadhali. Na pia niwaambie ofa fulani tulikuwa tunafanya, si umesikia tu flavor. Ndio maana nimekuuliza utakula chakula gani. Without flavor hatuwezi kuwa tunaombaomba daily, saa zingine hata sisi tunapatiana. Fika tu ni YouTube, enda hotspot nimewasha. Kuna smartphone
Ah. Ni hata mimi niko na yangu niko sawa.
ama wenye kwa sawa.
Eh, mimi niko
Si una subscribe tunaona tu. Tunafurahi. Kita
maybe wifi subscribe.
acha subscribe basi.
Na password?
Wifi acha nikuweke. Acha nikuweke. Mnafika aje sasa na mama? Ama ni matembezi tu.
Matembezi.
Mm.
50 kidogo kidogo.
Leo ni Thursday. Nataka kuuliza madam swali mbili tu na ukwe muukweli. Huwa normally tunapatiana offers kwa channel, labda mnaweza tamani kuparticipate ama mko interested.
Mm.
Juu hatubagui, kila mtu participate tu. One, chani yake kwanza. One, tukikaribia Friday unaweza angukia mbuzi choma. Mkuu unakulanga choma?
Nakulanga.
Mbuzi choma unaweza angukia, ama tu unaweza angukia movie kwenda kuwatch 3D IMAX, ama 3 unaweza angukia kuku kienyeji, depending una qualify wapi.
Na depending mmekaa kwa siku ngapi, ama kama mko na mtoto ama watoto. Mko na mtoto wangapi?
Mm. Mmoja.
Mm.
Miaka ngapi?
Miaka 2.
Miaka 2. Hii mmekaa siku ngapi? Unaona nimeisubscribe, so pia mkipata time ndio
Mm.
subscribe. Mkipata time pia mna watch tafadhali, si kitu mbaya. Na hata ukiangalia
Mm.
kama nilikwambia loyalty test, tuliachanga loyalty test juu tulijua watu ni washerati sana, watu wana cheat sana. Si unajua wewe una cheating,
Mm.
haiwezi kubali mkuu.
Mm.
Ukisikia unalimiwa bibi siku moja, unaweza fanya nini? Unaweza enda kumwoa ama unamwacha?
Eh. Acha nikuulize kwanza na wewe uchitiwe wewe bibi yako.
Mm?
Wewe si unasema uko na 10.
Mm.
Sasa si niwe sasa ndo maybe mimi siwezi.
Ndio maana niko na wengi, nikigongewa moja nimebaki na tisa.
Eh.
So unajua nikiwa na moja tu nigongewe juu hao watu kugongeana huku Nairobi sana.
Eh, hapana.
Asi mimi wa kugongana hata mi hata nimekuja kwa ofa yangu, ndio nataka kukuchapia ofa. Tuko na ofa vile nilikuwa nasema, umesema mmekaa for how long?
Eh,
3 years.
3 years. 3 years. Mm. Ah, hiyo hii channel ni imechukua many years kuandikia. Tuende kwa kuku. Kuku kienyeji mkubwa unakulanga
eh, mimi nakulanga.
ile kienyeji original.
Yes.
Unajua kuandaa kienyeji mami ama hujui?
Najua.
Unajua vizuri. Kuja basi hapa kando niwaulize. Ni mchuano tu kama mko sawa.
Nilikuwa nafika tu hapa chini kidogo.
Dakika moja tu, sina ubaya. Dakika moja hapa tu tuonge. Unajua pia hizi vitu zinasaidia wanaume na wanawake, hata wewe, hata wewe.
Yeye peke yake ama pia?
Kwani hii kuku unataka kule peke yake? Kuja mbele kidogo hapa hapa tu, si sana. Kuja na juu, sikae kwa jua. Mkuu, kuja na mbele kidogo. Kwani huu kuli kuku? Si unakula kuku?
Mm.
Mbona unataka ikuwe yake peke yake na ni wewe utaipika? Kati ya kuku na movie mnataka gani? Hiyo ni mimi na sponsor, nyinyi muende
Ati movie na?
vote. Movie na kuku. Kuku ni ile kienyeji full.
Sasa unajua sasa sisi tulikuwa tunafika hapa mbele kidogo.
Mm.
Lakini kama ni hiyo kuku pia ni sawa tu.
Mm.
Eh.
Kuku tunatoa hiyo, hatukatai. Kuku ama movie? Kama ni movie ni kesho, kama ni kuku ni sahi, kienyeji ile kubwa.
Hiyo kuku. Hiyo kuku.
Wewe. Movie, kuku.
Wewe wewe unatuofa.
Eh. Ah, hii si yako, hii ni yangu full, but under condition yenye nitawaambia.
Ndio.
Conditions, umesikia tu mami akisema vizuri, show ni ya loyalty test. Lazima ukue kwa simu yako una mpango wa kando. Kuna mpango wa kando, kuna mpango wa kando.
Mm.
Eh, hapana.
Karibia tu, karibia tu hivi kidogo, karibia tu hapa kidogo tu, hapa ndio utoshee kwa nini screen. Uko na mpango wa kando?
Eh, hapana, mimi siwezi cheat bibi yangu bwana.
Asema kweli mkuu.
Kweli.
Na yule jamaa wa jana, yule demu wa jana nilikuona naye,
Ah, hapana. Labda pengine uliona mtu mwingine.
lakini sikumuona nao sija. Is she a good woman? Unapenda nini kumuhusu sana sana?
Mwanamke wangu ananipenda, yani nampenda kwa sababu ni mtu ambaye hata ukimwachia pesa kidogo anajua kuimaintain.
Mm.
Kingine tena ni yeye ndo Mwenyezi Mungu alinichagulia. Kwa hivyo nampenda hivyo.
Si wewe ulichagua Mungu akakubless naye.
Tuseme sasa Mungu ndiye alinichagulia yani, kwa sababu ni yeye tu ndio nampenda.
Wow.
Ndio.
Hamjai kosana akarudi nyumbani.
Ah, kukosana kutu kidogo kidogo, lakini tunapendana. Mi nampenda sana.
Wow.
Yes.
Mami, mzee ni mzuri ama ni mjanja?
Mm. Ni mzuri.
Fungua roho.
Ni mzuri.
Ana provide,
Oh.
ako na shida anakusumbuanga,
Anisumbui.
kuna mpango wa kando. Shaikongeana pahali. Sasa hiyo ndo paswa kwanza. Naanza na wewe juu niko na lunch yako. One. Na secondly, naanza na simu yako. Wewe ndio password yako huku. Kama una mpango wa kando tunaangalia simu. Si unajua vile simu huangaliwa.
Mm.
Hebu go through your phone kwanza uangalie kama iko na shida. Mkuu, uko na simu yako hapa?
Ah, niko naye.
Unaangalia simu kama uko na mpango wa kando una Google. Angalia, angalia.
Kuna hii tu.
Hii ni sawa. Kwanza hawa ndio wanakwanga wajanja. Hizi simu ndio zinaficha simu. Mami, usizidelete mingi. Delete kidogo tu. Mwache tu aangalie, labda kuna conversation na mzazi atake nione.
Mama, unafanya nini kwani? Ni nini? Eh? Sasa ni nini tu. Nilikuwa naangalia nini?
Una delete.
Hakuna kitu na delete mimi.
Unaangalia nunua chat.
Mm-mm.
Hai, mbona sikuoni? Bushika hii yako kwa hebu leta yako kwanza.
Ngoja.
Ah, acha tu.
Hapana.
Ah, leta leta tu bado.
Ngoja kidogo.
Ni nini?
Huku tunakupatia bado leta.
Bro, usichukue uangalie kwa nini nini unafanya.
Ulikuwa una delete ama?
Ah ah.
Ai,
Mimi hata sina kitu nilikuwa nafanya.
sawa. Cha mkubwa ndiye akae hii side ya katikati. Anaweza snatch tena aendelee kudelete. Usijali, tunaitaka kuiangalia. Acha niweke mambo zangu. Kuna mtu tumia hii simu apart from wewe? Hmm?
Hii simu.
Ni wewe tu peke yako.
Mm.
Ah, mkubwa ushaiona hii simu yake?
Naona ndo akitumia lakini si rahisi nishike.
Uguzangi.
Ndio.
Umedelete message gani sahi?
Hakuna message mimi nimedelete.
Ukiopen up sitakuchomea.
Mm. Hakuna message nimedelete.
Kuna hata kidogo. Kubwa hebu kuja kidogo. Sawa, ngoja kama hakuna tungoje hapo. Hebu angalia message bibi yako ana delete. Huyu ni September. Ati hey, unakuja wedding baby ama? You never gave me an answer. Kindly I want to know ndio nijue nijipange aje. Harusi ni lazima. I told him jana na alikubali. Sasa wewe ndio ujipange juu sitarudi Nairobi after wedding. Whichever you want to do with me or private part, it's upon you. Ati all right, nakuwekea 3K to sort some few errands na kalani. Thanks baby. Alafu this time staki ya Airbnb, unasikia ya bibi yako like last time. Just look for a nice slaughterhouse. You know well how loud I can be sometimes when the mkunaji is excellent in his game. Uzuri sikuji na mtoi na yeye anajua nakuja only one day. More love my kababa. Uzuri ulinionyesha hata ukiniita kababa. Talk later, wacha niende kutisha rent. Kuna some of my few clients wanacheza na kazi. So talk later boo. 10th September hii ilikuwa birthday yangu naijua vizuri. Baby, niko na suggestion. Sisi tunakuja leo. Si we can fuck alafu na kudrop later juu mimi wedding sidhani nitafika. Alafu I pick you jioni bado. By the way, I found a nice slaughterhouse. Ati okay, all yours, niko stage gari iko almost kuja nikifika Makutano I'll let you know. Bye babe, ukiendelea be here see you calls. 17 September I miss you. Nitafika Nairobi and must nikutafute. I miss the wet that anything for you. Ndieke 5K ni boost kabisa kangu. Jioni labda 20th call me back I call. Tulia. Ama unataka niisome? Call me back I called but you never responded. Ati sorry Mama Faith alikuwa area na kucall. But I guess this can't wait for one hour. I'm pregnant na ni yako. I missed my periods na 5 days. I thought ni weather but z mimba iko. Ati hey say something. Then nakuja nayo on 26 tutabonga. Hivyo ndio jamaa alimcall. Kama hizi nini?
Patia simu.
Na unazi delete delete na uko na mingi.
Hebu kuja. Ile siku yenye ulikuwa umeniambia unaenda, ulitoka ulienda wapi kwa Mungu?
Si nilikwambia nimeenda harusi ya aunti yangu.
Harusi ilikuwa wapi?
Mwea.
Harusi ulienda Mwea, si ndio? Nikakufanyia kila kitu, si ndio?
Nilikupea pesa ya matumizi. Kila kitu nikakufanyia. Si ndio?
Mm.
Hii simu ni ya nani?
Yeah.
Yako, si ndio? Unatumianga na nani?
Yeah.
Peke yako. Nataka sasa nataka uniambie mwenye unatumianga na hii simu, nani unachatting na yeye? Hebu chukua hii simu. Nataka uniambie huyu mwenye unachat naye ni nani? Wewe ni nani mwenye unachat na yeye hapo? Siongee, si mimi nakuongelesha wewe.
Rafiki yangu.
Rafiki yako? Rafiki yako, si ndio? Rafiki yako anatoka wapi?
Ushago.
Rafiki yako ndio mnaongea mambo ya upuzi huo. Serious. Mimi ni nani kwako?
Bwana.
Bwana wako, si ndio? Huyo Rogers ni nani? Nimesoma hapo jina anaitwa Rogers. Rogers ni nani? Nataka uniambie Rogers ni nani?
Rafiki yangu
Rogers. Serious, wewe ni mwanamke ambaye umekaa kwa ndoa miaka ngapi?
Nikataa.
Miaka 3. Tumekaa na wewe si miaka 3.
Mm.
Sisi wanawake mnataka muwafanyie nini ndio mkwema? Eh? Miaka 3 tumekaa na wewe kwa ndoa. Serious.
Mbona unahanya bado? Uko na mimba?
Sina.
Mbona ulimwambia uko na mimba?
Hey.
Tulikuwa tu tunachat, haikuwa hata hizo zilikuwa jokes.
Nyamaza.
Kuna jokes kwa mimba.
Eh? Hiyo ni jokes yenye unafanya hivyo? Hiyo ni jokes. Yaani nakufanyia kila kitu kwa nyumba. Sijui ni nini yenye wewe unatafutanga nje. Eh? Kumbe unatoka kwa nyumba unaenda kudinywa huko nje na wanaume wenzako, si ndio? Eh?
Mimi na dini. Mimi naendanga kudini.
Hiyo ni nini umefanya hapo sasa? Eh?
Mimi naendanga kudini.
Wewe unaenda kutumia huko nje na watu alafu una eh?
Ona bro, huyu hakunanga kitu ananisaidianga nayo kwa nyumba. Siku nikiendanga ushago nikamwambianga nipe fare. Akanipeanga 500. 500 inaweza kupeleka na urudi na hajakupea hadi kitu ya kula kwa gari.
Ulikuwa unaenda wapi?
Nilikuwa naenda nini? Harusi.
Wapi?
Mwea.
Kwani Mwea ni how much? Wewe si Mwea hapa ni pesa kidogo tu wenu.
Kuenda na kurudi 500.
Ulimwambia itoshi.
Charles niambia ako nayo kidogo.
Eh, uliniuliza ukaniambia. Uliniambia, uliniuliza kitu kweli?
Hata ningekwambia sikusema iko sawa.
Si ulisema hiyo pesa iko sawa?
Wewe hata ningekwambia ungeniongezea bado. Unanga pesa.
Na sasa kwa nini ungeniuliza? Kwa nini ungeniuliza? Eh?
Wewe una.
Seriously, miaka 3 mwanamke.
So kama ana kitu na mchita.
Eh?
Sasa kama ana pesa na mwenye niko naye ako na pesa.
Nani analipaga rent?
Rent si unafaa kulipa juu ni majukumu yako.
Umeshaikosa kitu yote kwa nyumba? Umeshaikosa kitu yote kwa nyumba?
Si hizo ni majukumu zako.
Na sasa kwa nini ni nini unatafuta huko nje? Eh? Ni nini sikufanyangi kwa nyumba?
Na hata
Hebu niambie. Eh.
haujai nipeleka hata out kama bibi yako. Kazi ni kujichocha tu hapa unalipa rent.
Sasa si hiyo ni kitu yenye tunakaa na wewe chini na tunaongea kama mwanamke. Eh? Tunakaa chini kama wanandoa.
Hakuna.
Alafu tunajadiliana kitu kama hiyo. Sasa okay. Hiyo ni nini sasa umenifanya sasa? Hmm?
Mimi sikufanya kwa ubaya. Wewe una pesa.
Au kufanya kwa ubaya, au kufanya kwa ubaya.
Una pesa.
Serious. Mwanamke kama wewe. Serious mwanamke. Bro, sikiza. Huyu mwanamke huwa anafanyanga kila kitu. Huyu mwanamke kila kitu huwa anafanyanga kwa nyumba, especially kama majukumu yake ya nyumba ya nini, kila kitu huwa hadi kumvalisha mwili huwa anamvalisha. Sijui anatafuta nini huku nje. Serious, amenicheat huyu. Eh? Miaka 3 amenicheat.
So umpendi juu hana pesa.
Huyu hana pesa.
Kwa hivyo sasa unipendi. Sasa mbona tumekaa hiyo muda wote? Kama unipendi mbona sasa tumekaa hiyo muda wote? Hadi umepata ball.
Uko na mimba? Hmm?
Huyu ako na mimba huyu. Huyu ako na mimba huyu. Chauna mimba. Kwa nini nini yenye nimesoma hapa? Hmm?
Wewe jua mimi sina mimba.
Ati hauna mimba.
Mm.
Unaenda huko nje unaniacha mimi kwa nyumba, mimi na mtoto. Hadi unaenda kulala nje. Ha? Eh.
Mkubwa heri wachane na huyu huyu.
Huyo hata naweza kupiga vibaya sana.
Huyu hata ukipiga hii sema tu umeshukuru Mungu. Huyu achana naye. Siwezi hata kukuadvise mtu.
Seriously.
Hata sijui ni nini niliona kwako hata.
Achana na hii.
Serious. Hivyo ndio unaanza kuniambia sasa hapa? Eh?
Kweli hakuna hata mimi hata sijui niliona nini kwako.
Achana na huyu. Utawaste pesa zako bure.
Bro, huyu dem mimi nampenda huyu dem. Nampenda sana na ni mke wangu. Sasa amenifanya nini sasa? Mwanamke wa ndoa anaenda kupata nje bora.
Si unaona amekuambia tu nika akupendi, wewe anafanya. Kuna message tu ukiona mtu akupendi akupendi.
Sasa kwa nini sasa tumekuwa hiyo muda wote wote? Mbona umekaa na mimi hiyo miaka yote kama unafanya mambo yako? Eh? Umeshaisikia siku moja ndio nimeshai kucheat.
Silienda nikapatana na mtu mwenye ako na pesa.
Sasa umekuwa ukifanya hiyo mambo yote hapo hivyo gizani, eh? Kama mimi sijui chochote. Eh? Serious. Sasa sijui nyinyi wanawake mnatakanga sijui wafanyiwe nini ndio muridhike. Eh?
Kuna kitu tunatakanga.
Hakuna kitu yenye mnatakanga.
Tumemaliza.
Hivyo ndio unaniuliza ati nimemaliza?
Mchana.
Eh?
Huyu jamaa akupendi, huyu jamaa akupendi.
Si nimemaliza?
Na ningekuwa wewe ungejisaidia.
Christian. Sasa tuko na yeye na mtoto. Na ni mwanamke wangu ambaye nilikuwa nimempenda.
Sasa utakuliwa tu bibi bado ukiinsist juu ya mtoto. Si juu hakutaki. Labda hata huyo mtoto si wako.
Sasa sikia nikwambie. Umeamua kufanya ujinga wote wenye unafanya huko nje. Sasa utaamua kupeleka sasa umala yako, upeleke huko nje sasa. Na kwangu usikuje tena.
Haina shida, ndaipeleka.
Si nimekwambia kwangu usikuje tena.
Naenda. Naenda.
Utarudi hapa kwangu kwa nyumba uone. Nitakupiga vibaya sana.
Naenda. Sasa uta imenuka kwako tena.
Uende. Na usirudi tena hapa kwangu. Kila kitu yenye wewe.
Achana na huyo msichana. Huyo ni mbwa soko, utawezana naye. Ni wa Kanairo huyo.